Tujitambulishe tena. Pembeni yangu ni katibu mwenye dhamana ya Bunge na Serikali za Mitaa, ndugu Janet Rite, na mimi ni Ado Shaibu, katibu wa Itikadi, Mawasiliano na Uenezi. Tumewaita kwa sababu tuna mambo mawili ya kuwaeleza na nitayaeleza kwa kifupi. Jambo la kwanza linahusu agizo lililotolewa na waziri wa mambo ya ndani ndugu Kangi Lugola kumwamuru mbunge wa Kigoma mjini na kiongozi wa chama chetu ndugu Zitto Kabwe aripoti polisi mkoa wa Lindi ndani ya siku mbili. Tutalitolea ufafanuzi hilo na msimamo wa chama. Na la pili, tutaeleza kwa ufupi maendeleo ya kampeni za uchaguzi wa marudio. Kama mnavyofahamu, kampeni zinaendelea Buyungu na kwenye kata. Tutaeleza maendeleo ya kampeni zetu. Kwa hiyo nianze na la kwanza. Chama chetu kimepokea taarifa kupitia mitandao ya kijamii kwamba waziri wa mambo ya ndani ndugu Kangi Lugola ameamuru kiongozi wa chama chetu ndugu Zitto Kabwe aripoti polisi kwa RPC Lindi ndani ya siku mbili. Na ndugu Lugola kwenye taarifa hiyo anasema kama ndugu Zitto Kabwe atoripoti ndani ya siku mbili, basi yeye atamwagiza IGP amkamate mara moja. Sasa suala hili ni kubwa sana. Tumeona ni muhimu mfahamu mantiki ya hiki kinachosemwa ni nini, msimamo wa chama ni upi, na hali halisi kisheria ikoje. Hilo ndio la kwanza tumewaitia. Sasa waandishi, mkumbuke wakati ndugu Lugola anateuliwa na kuapishwa, baadhi ya waandishi walikuja kwangu kutaka comment. Tunauchukuliaje uteuzi wa ndugu Lugola na tunauonaje mwelekeo wa Wizara ya Mambo ya Ndani? Hatukupenda tulizungumzie sana, ila nilisema kwa kifupi. Mosi, nilisema hatuna matumaini makubwa sana na Waziri Lugola kwa sababu ya hulka yake ya kufanya kazi kwa kulipuka. Mtu yoyote anayefanya kazi kwa kulipuka hauwezi kujua kesho atafanya nini, hauwezi kujenga matumaini kwake. Kwa hiyo kwangu mimi Waziri Lugola amethibitisha kile nilichokisema. Badala ya kuwa waziri wa mambo ya ndani, niibe maneno ya mwalimu wangu mwandishi Richard Mabala, ndugu Kangi Lugola amekuwa waziri wa wizara ya mikiki na makeke. Yaani amekuwa waziri wa mikiki na makeke. Muda wote anataka kuonyesha vishindo yupo. Anashindwa kuchora mstari ni namna gani inabidi ubehave ukiwa kwenye lumba. Maana kuna namna ya kubehave ukiwa kwenye lumba inakubalika. Namna gani ubehave ukiwa unazungumzia mambo ya mustakabali wa maisha ya watu na haki zao, na namna gani ubehave kama waziri mwenye dhamana ya wizara nyeti. Yeye muda wote anakurupuka kwa mtindo ule ule tu. Sasa hili la kiongozi wa chama haliwezi kupita hivi hivi, ni lazima tumnyoshe kwamba anachokisema sio sahihi kisheria, sio sahihi kimantiki. Sasa sisi wanasheria wetu wa chama wamelipitia lile tamko la Waziri Kangi Lugola, na baada ya kujiridhisha kwamba halina nguvu kisheria wala kimantiki, wanasheria wamemwelekeza kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe, na mmemsikia jana pia kwa kujiamini kabisa anasema kwa sababu ni sheria tunaisimamia, aendelee na majukumu yake kama kawaida, na jukumu kubwa alilonalo wakati huu ni la kampeni. Kwa hiyo kwa maelezo hayo ya wanasheria wa chama, kiongozi wa chama, chama kimemwagiza aendelee na wajibu wake wa kampeni.
Kwa nini hatujalitii agizo hilo la ndugu Lugola? Hoja ni kama zifuatazo. Moja, wito wa kuitwa polisi au kukamatwa, yani arrest, ni suala la kisheria. Kwa hiyo utaratibu wa jinsi mtu anavyoitwa polisi au mtu akamatwe na polisi, utaratibu wa jinsi anavyoweza kushikiliwa, utaratibu wa jinsi anavyopaswa kuhojiwa, utaratibu wa polisi kuamua ama ili suala lifutwe au lipelekwe mahakamani, utaratibu wa kuendelea mahakamani, wote umewekwa kisheria. Tunayo legal regime, mfumo wa kisheria wa criminal procedure, yani mwenendo wa mashtaka ya jinai unaoeleza utaratibu wote tangu mwanzo. Nani atoe agizo la mtu kuitwa polisi? Nani anaweza kumkamata mtu? Namna gani mtu anapaswa kuhojiwa? Namna gani mtu anapaswa kushikiliwa? Namna gani mtu anaweza kupewa dhamana? Namna gani mtu anapaswa kunyima dhamana? Hayo yote yamewekwa kisheria. Ndiyo maana tumesema hata kwenye taarifa ya awali ya kiongozi jana, masuala ya wito wa polisi ni masuala ya kisheria. Alichokifanya ndugu Lugola, lile tamko lake sio tamko la kisheria, ni tamko la kisiasa. Waziri ni mwanasiasa, kwa hiyo ametoa tamko la kisiasa tena katika mlolongo ule ule wa waziri wa mikiki na makeke, bila kuangalia sheria inasema nini. Sasa sisi kama chama, sisi tunajiheshimu. Ikumbukwe ndugu waandishi wa habari, sio mara ya kwanza ndugu Zitto kuitwa polisi, na amekuwa akitii akiitwa polisi. Kwa hiyo akiitwa kisheria atakwenda polisi. Hatuna sababu ya kuogopa kwenda polisi, lakini tunataka tuitwe kwa utaratibu na kwa heshima.